Na wiki hii katika Washington Bureau tunamulika zoezi la uokoaji kwenye uwanja wa ndege wa Washington DC. Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari, na wiki hii kulifanyika zoezi la aina yake la uokoaji katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Reagan au DCA hapa mjini Washington DC. Zoezi hili hufanyika kila baada ya miaka mitatu, na mwenzangu Mkamiti Kibayasi alifuatilia zoezi hilo. Tuungane naye kwa taarifa kamili.
Hapa ni eneo la kusini mwa uwanja wa ndege wa Reagan National mjini Washington DC. Wafanyakazi wa kujitolea wanaandaliwa ili waonekane ni wasafiri waliopata ajali ya ndege. Watu hawa wamejitolea kushiriki katika zoezi maalum la uokoaji ambalo linafanyika katika uwanja wa Reagan kila baada ya miaka mitatu. Mazoezi haya ni ya lazima katika viwanja vya ndege hapa Marekani.
Well, if my hair wasn't, if my hair was even super nice yesterday.
Azma ya zoezi hili ni kuonyesha ni namna gani ndege zinapopata ajali, wafanyakazi wa usalama wa uwanja wa ndege, idara za usalama za Marekani, madaktari, waokoaji na wahusika wengine katika uwanja wa ndege wanavyokabiliana na matatizo haya wakiwa kwenye shinikizo kali sana. Hapa helikopta inawaka moto na gari la zima moto linafika baada ya muda mchache kujaribu kuzima moto. Magari zaidi ya maafisa wa usalama na afya yanawasili katika eneo la tukio. Muda wanaotumia kuwasili kutoka walipopata taarifa ndio unaozingatiwa sana katika zoezi hili. Wafanyakazi wa afya wanaonyesha namna ambavyo mara moja wanaanza kuwasaidia waathirika wa ajali. Eneo la ajali lina watu wengi sana, lakini kila mfanyakazi anajua jukumu lake. Ni zoezi muhimu sana kuwakumbusha wafanyakazi kuwa tayari kwa ajali, kama anavyosema Denise Puget, ofisa mkuu wa zimamoto na uokoaji katika viwanja vya ndege vya eneo la Washington.
Well, there's a lot of planning that takes place behind the scenes. So it's a regional exercise.
Kuna matayarisho yanayoendelea nyuma ya pazia.
So all of the fire departments, EMS, fire, all come throughout the region to help us with this, and they get to participate.
Ni zoezi la eneo hili lote la Washington. Kwa hiyo maafisa wa zimamoto na usalama wa eneo la Washington wanakutana hapa kushiriki katika zoezi.
And we work together and have mutual aid agreements.
Tunafanya hivi kwa kushirikiana.
So we put out.
Maafisa wanasema zoezi hili lilifanikiwa kwa kiasi kikubwa, huku baadhi ya wafanyakazi wa kujitolea wakisema ni zoezi lililowafumbua macho. Caroline Rees alijitolea kama mwathirika wa ajali katika zoezi hili.
I think the learning experience for me was how many times I was triaged. So I was triaged probably 3 or 4 times.
Kitu kikubwa nilichojifunza ni namna ambavyo mara kadhaa wafanyakazi wa afya walivyokuwa wakija kuniangalia ninavyoendelea baada ya ajali.
They kept coming back to reevaluate me, see if my condition had worsened or improved, or so however they checked on me, I didn't think it would be so often.
Walikuja mara nyingi kutaka kujua kama hali yangu imezidi kuwa mbaya ama naendelea vizuri. Sikufikiria itakuwa mara nyingi vile.
Lynn Cummings aliyejitolea kuwa mwigizaji mwathirika anasema maafisa wa usalama pamoja na waokoaji walifanya kazi iliyomridhisha sana na kumhakikishia usalama pindi ajali zinapotokea.
I felt I was treated incredibly well, that responders understood what they were trying to do.
Nilijisikia kama nimeshughulikiwa vizuri sana na maafisa wanajua nini cha kufanya. Nadhani nikiwa katika ajali ya kweli nitakuwa salama na watu hawa.
And if I ever
Wasafiri wa kawaida walionywa mapema kuhusu zoezi hili ili kuepusha usumbufu ama mshtuko wowote wakati zoezi likiendelea. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Naam, na kwa taarifa hiyo ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari, tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.